Kwamba tumemaliza mechi salama na tumepata matokeo mazuri ambayo tulikuwa tunatarajia. Kikubwa niseme tu kwamba hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kiufundi sana. Ukiangalia jinsi Azam walivyokuwa wanacheza, tuliangalia mara mbili mara tatu na tukawafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na tulijua kabisa kwamba tutawakuta kwenye hii mipira ya kuipata faster na kwenda kushambulia, na mwisho wa siku tumepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ilikuwa nzuri kwa upande wetu. Tulicheza kwa discipline kubwa. Kama unavyojua Azam ni timu nzuri, Azam ina wachezaji wazuri, Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri plani yetu ambayo tulikuwa tumeipanga chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo imefanikiwa. Nikwambie tu kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba Azam tuliwaona. Azam tuliwaona, ni timu ambayo inapenda kucheza, ni timu ambayo inapenda kusogea. Kwa hiyo sisi tulijua tu watakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama watakuja kwa namna hiyo, sisi tuliwategea katika ile michezo mitego ya mpira tunapopata faster. Tunapopata mpira faster maana yake lazima tushambulie kwa haraka, na wenyewe walikuwa wanakuja mpaka karibuni nusu ya uwanja. Walikuwa wanatengeneza mianya mingi sana ya 1 against 1. Kwa hiyo nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba tunapata matokeo ya pointi 3 kwa mbinu ambayo tumeingia nazo.
Mchezo unaofuata.
Kubwa naona ni kwamba confidence, tumeendelea kupata confidence kucheza na Azam tumepata matokeo ya pointi 3, maana yake ni confidence. Hii mechi imeisha, tunaangalia mechi inayokuja, maana yake mechi inayokuja ni ngumu zaidi ya hii. Kwa hiyo na tunaweza kucheza mechi ya away. Kwa hiyo tunajipanga tena kukabiliana na IHF. Mwisho wa siku na imani kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri. Kikubwa matamanio yetu, dhamira yetu, kiu yetu ni kufanya vizuri katika kila mechi. Kwa hiyo kama tunapata sare, kama tunapata draw, basi hayo ni matokeo ya aina nyingine. Lakini madhumuni yetu na matamanio yetu ni kuona kwamba tunapata matokeo mazuri ya point 3 kwa kila mechi inayokuja.